Morning, shalom. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Kama tunavyofahamu, tumeanza maombi ya siku 30 na ni maombi kwa ajili ya kushughulika na kitu nilichokiita spiritual oppositions, spiritual barriers, na ni spiritual barrier kwenye ile kesi ya upinzani, kwenye kesi ya fursa au milango iliyoko mbele yetu. Paulo anatuambia nimefunguliwa mlango mpana wenye kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Kwa tumeanza maombi ya siku 30. Ndani ya maombi haya tukijaribu kushughulika na zile fursa ambazo tumeziona au zile ambazo tulishaziendea lakini tukakosa matokeo, au zile ambazo tunataka kuziendea au zile ambazo tayari tuko nazo, tuko ndani yake lakini hatuoni matokeo yake. Kikubwa tunachojaribu kukifanya hapa ni kujaribu kushughulika na huu upinzani upo. Kuna mtu ameona fursa ya ndoa mahali, kuna mtu ameona fursa ya kazi mahali, kuna mtu ameona fursa ya tenda mahali, kuna mtu ameona fursa ya kazi sehemu. Kuna biashara iko ni fursa, lakini kuna upinzani, kuna ubunge huko sehemu ni fursa, kuna kazi ya siasa ipo sehemu fulani, kuna urais huko sehemu fulani, kuna uwaziri huko sehemu fulani, ni fursa imeonekana, lakini kuna upinzani upo. Mind you, watu wa Mungu, maandiko yanatuambia vita yetu sio vita ya mwilini, ni vita ya kiroho. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini, tunafanya vita kwa namna ya kiroho. Kwenye hili swala la vita, vita ya fursa iliyoko mbele yetu, nimeanza kueleza kwanza yale makosa watu wanaoyafanya wakati wanapoendea fursa au milango iliyofunguka mbele yao. Ninafikiri kwamba au nimesukumwa kwamba kama tukirekebisha hili basi hata tukianza rasmi yale maombi ya kupambana na hao wapingao, wako wengi wapingao, huku mbele, kwa sababu ni semina ya siku 30, nitakuja kueleza hao wapingao ni kina nani, ni kina nani hao wanaopinga. Lakini pia nimeona ni vema nianze kueleza yale makosa watu wanaoyafanya wakati wanapokwenda kwenye hizi fursa au milango iliyofunguka mbele yao. Leo nataka nieleze tena kosa moja ambalo watu wengi wanalifanya wakati wanapokwenda kwenye milango au kwenye fursa zilizofunguka mbele yao. Ni kitu fulani au wamekiona kinaweza kikawafaidisha kama wakikipata. Ni mlango uliofunguka mbele yao, unaweza ukawa na faida kama wakiuingia, lakini kuna makosa wanaoyafanya, aidha makosa hayo yanasababisha mlango huo ukaendelea kufunga, au mlango huo ukakataa kuwafungukia, au wasione matokeo kwenye hiyo fursa. Kosa lingine ambalo watu wengi wanalifanya na ni la muhimu sana, naomba unisikilize, ni kosa la kujisikiliza mwenyewe wakati kuna kitu fulani umekiona mbele yako unataka kukiendea. Watu wa Mungu, usifanye kosa hili la kujisikiliza mwenyewe. Wakati mwingine utakubaliana na mimi kwamba kama kuna mlango fulani huko, kuna fursa fulani ipo, kuna kitu fulani unataka kukipata ni kikubwa, na wakati mwingine ni kwa mara ya kwanza, labda kuna tenda kubwa imetangazwa mahali, kuna ajira kubwa imetangazwa mahali, ni mara ya kwanza mwanaume amekuja anataka kwenda kukuchumbia, labda ni ofisi fulani unataka kuiendea kwa mara ya kwanza. Kitu cha kwanza kitakachotengenezeka ndani yako ni hofu. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kujisikiliza mwenyewe wakati mlango fulani umefunguka mbele yako, fursa kubwa imefunguka mbele yako. Ni makosa makubwa sana kujisikiliza mwenyewe. Unasikiliza ndani yako. Kwa nini sitaki kujisikilize mwenyewe? Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa lying spirit, lying demon. Hizi ni roho za uongo. Roho hizi za uongo, uongo ni familiar spirit. Familiar spirit ni kwa sababu ni roho ambazo ziko familiarity na wewe, ni roho zinazofahamu vizuri, zinafahamu makosa yako, zinafahamu weakness yako, zinafahamu madhaifu yako, zinafahamu familia yako vizuri. Kwa hiyo wakati unapo fursa fulani inapofunguka mbele yako, ukiruhusu kujisikiliza mwenyewe, hizi roho ambazo ni Hizi roho ambazo ni lying spirit, lying demon, zina uwezo wa kuvaa nafsi yako na kuanza kuongea ndani yako kama ni wewe. Wakati mwingine hizi roho zinaweza zikaanza kuzungumza ndani yako, haiwezekani, haupati hiyo, haitawezekana, hicho unachokiendea hakitafaa, haikufai wewe, haufai kuwa hivyo, wewe haufai kuwa. Yaani watu wa Mungu, ukijisikiliza mwenyewe tayari umekosa huo mlango uliofunguka mbele yako, na sio tu kwa mlango uliofunguka mbele yako au fursa iliyofunguka mbele yako. Watu wa Mungu, wakati mwingine unapopita kwenye vipindi vigumu, unapopita kwenye vipindi vya mateso, usikubali kujisikiliza mwenyewe. Watu wengi waliofikia hatua ya kujinyonga, hatua ya kufanya ya kujiua, hatua ya kunywa sumu na kufa, hatua ya kufanya maamuzi magumu, ni kwa sababu walijisikiliza wenyewe, walijisikiliza ndani yao wakati wanapita kwenye vile vipindi vigumu. Kuna roho nyingine inayokuvaa huko ndani, inaanza kukwambia umekataliwa, wote wamekukataa, haiwezekani tena, jiue, fanya hiki. Watu wa Mungu, these are lying spirit. Badala yake ni nini? Wakati mlango fulani mkubwa umefunguka mbele yako, badala ya kujisikiliza mwenyewe, jifunze kujizungumzia mwenyewe, jifunze kujisemesha mwenyewe. Hata singles, ninawaambia singles wengi wamefanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu wakati wa usiku, jana niliwaambia hapa Dar es Salaam kwamba wakati wa usiku ni wakati ambapo ndani yako inazungumza sana, especially singles. Huku ndani kutazalishwa mawazo mengi sana. Huku ndani kutaanza kukuambia umri umeenda, una miaka 30, una miaka 45, haujaolewa, haiwezekani tena, zaa tu, baki na mtoto wako, usikubali tena. Huku ndani kutaongea vitu vingi, watu wote wamekukataa, watu wote watakubetray kama yule mwanaume wa kwanza alivyokubetray. Huku ndani kutaongea vitu vingi sana. Usikubali kufanya makosa ya kujisikiliza. Siku ambayo umefanya makosa ya kujisikiliza ni siku hiyo hiyo umeishia pale ambacho kilikuwa kinazungumza ndani yako. Badala ya kujisikiliza, kuwa unajisemesha mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana cha maisha, ndugu, kila mtu amenitenga, huku ndani kukaanza kuniambia haufai, umetengwa, umekataliwa, haiwezekani tena, wewe ni mwizi, wewe ni hiki. Na kweli kile kinachozungumza huku ndani ni kweli. Watu wa Mungu, sikufanya makosa ya kujisikiliza. Nilipomwambia tu Mungu nisaidie, yani nilipoweza tu kuzungumza nikasema Mungu nisaidie. Watu wa Mungu, wakati huo niliona kama uhuru wangu umekuja, kufunguliwa kwangu kumekuja, nikaona niko free, nikaanza watu wa Mungu, usifanye makosa ya kujisikiliza wakati unapoendea fursa. Ukijisikiliza mwenyewe ndani yako itazungumza uongo, na kuna mapepo yatakuvaa, yatakwambia haiwezekani, hii nafasi unayoiendea haiwezekani, nani aliwahi kuipata kule kwenu? Nani alishafanikiwa kule kwenu kiasi hiki? Nani alishaingia kwenye mlango? Nani alishakuwa kama unavyotaka kuwa? Ukijisikiliza umekwisha. Usifanye. Wakati mwingine jifunze kujizungumzia mwenyewe. Inawezekana, hii nafasi ni ya kwangu, sitaipoteza hata iweje, hata kama kuna upinzani mkubwa kiasi gani, no, ni ya kwangu. Speak to yourself instead of listening into yourself. Usifanye makosa hayo kabisa ya kujisikiliza mwenyewe. Siku ambayo umeanza kujisikiliza mwenyewe ni siku hiyo hiyo umepoteza huo mlango. Mungu akubariki sana. Nimefikiri ni share hili tena litakusaidia tukiwa tunaendelea na haya maombi. Usisahau kwamba leo tunakutana tena Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Lakini pia nitoe ombi kwa wewe kusupport hizi semina zinazoendelea. Niombe sana usupport hizi semina zinazoendelea. Tuna group ambalo tumelitengeneza, ambalo group hili nilisema ni tutaombea wale watu wanaosupport huduma hii. Kwa kwenye maombi haya unasema kuna fursa iko mbele yangu Bishop, nimeiona, kuna fursa nimeiona mbele yangu. Ninatamani mniombee niingie kwenye hii fursa, kwa sababu Paulo anatuambia fursa yote itakayokuwa mbele yako, ili uweze kuingia ni lazima uombewe. Nikasema sisi tutakuombea. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro aliyekuwa amefungwa gerezani. Sisi tutakuombea kwa juhudi kwa ajili ya hiyo fursa iliyoko mbele yako, uiingie. Kuna watu wana fursa za kazi, fursa za ajira, fursa za ndoa, fursa za tenda, fursa za biashara, wengine ni fursa za siasa zimefunguka mbele yao, lakini upinzani ni mkubwa. Hii ni nafasi ya umepewa ya sisi kukuombea, kukusukuma kwenye maombi tena. Kwa hiyo kama unaona unaweza ukasupport.
Kwa kiasi chochote kile, niambie Bishop, mimi nitasapoti semina zinazoendelea kwa sababu tunalipia ukumbi, tunalipia vitu vingine. Niambie nitasapoti, alafu nitakuweka kwenye grupu, alafu tutakuombea. Namba ya kuniandikia message ni 0768 2058 71. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo, niambie Bishop, mimi nitasapoti. 0768 2058 71, 0768 2058 71. Tukutane Dar es Salaam pia jioni ya leo. Shalom.